Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Bani wali gani tena mtazamaji wa Baba Lao TV, ni Mtufeke Msairi. Oa. Ukiona mtoto ali njaa basi mchunguzi jua kuna sehemu anakula. Today nakusogezea tena Masa Beni Masa kwenye series za Baba Lao TV tena. Tuenda kuishi naye tupate kufahamu yanayojiri. Unajua dunia inakimbia kasi sana zaidi ya mshale. Oa. Kikubwa kumbuka kusubscribe, like, pia jaribu ku turn notification, utakuwa umetisha sana. Behind the camera nipo na Zeus. Inakuwaje bwana?
Safi brother.
Kibosi. Kama kawa.
Tunashukuru Mungu.
Siku yetu ya leo unaionaje kaka?
Kiukweli tunashukuru Mungu kwa kuwa leo tumefika na tuna enjoy life ya nyumbani, haina shida zaidi.
Masa kama Masa, kipi kimekujenga kwenye siku ya leo ama kipi kilikupa mood fulani ukasema siku yangu ya leo inaisha kuwa poa?
Unasemaje?
Kipi kilichokujenga na kipi kilisababisha mpaka ukasema siku yangu ya leo imeniishia poa kabisa?
Cha kwanza ni furaha kwa kuwa mke wa kakaangu amejifungua mtoto wa kike, lakini pia ni furaha kwa sababu naona harakati za kazi zangu zinaendelea kupanuka. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ya furaha sana kwangu.
Kitaki na mengi, kitaki na madini, basi unajua kila siku kwa na neno chokochoko lazima kila mtu ajue. Maana dunia yetu ipo speed sana. Jana kwenye moja na mbili kwenye pita pita zangu kwenye social media naenda kuta kule ma caption nini kuwa Masa Bin anazindua nani TV yake siku ya kesho. Sasa hii issue ikoaje kaka? Maana wengine hatujapewa makadi au ndio ile tunachukiwa sasa Baba Lao TV. Unaona kama ni upinzani fulani.
Hapana. So upinzani, labda hamna kitu chochote ambacho kinaendelea zaidi, lakini ni kweli. Hiyo kesho Jumapili tarehe 16 mwezi wa 3 2025 naenda kuzindua TV ambayo inaitwa BMP TV. Lakini pia hiyo hiyo kesho nitakuwa na utambulisho wa wasanii ambao watakuwa wanafanya kazi kwenye masuala ya filamu BM Production. Kwa hiyo sherehe itafanyika kesho tarehe 16 ambapo ni kwenye ukumbi wa zone ya 14 kwa Ndunga. Kuna sehemu moja inaitwa Ndunga, ni bar.
Kweli. Kabisa kabisa. Masa kama Masa sasa hivi tunaona kama upo kimya sana kaka, unajua channel inakuwa ni ina uzoefu wake fulani, inakuwa ni kitu kimoja kitoka kitu kipya kinaingia. Sasa hivi tunaona kama umestop kazi kaka, hii inakuwaje ama ndo hizi harakati zako za kuzindua TV yako?
Ukimya wangu ni kwa ajili ya kuandaa. Cha kwanza mimi huwaga sikurupuki sana kuingia location, natengeneza kwanza kitu na kiangalia baadhi ya siku kwamba siku 4 siku 5 naangalia hiki kitu kinasoma kinaenda. Kwa hiyo hata kama nikisema kwamba niingie location, najua kwamba nitakuwa nimejipanga, na hata nikitoa kitu changu naamini mashabiki wangu watakipokea kwa uzito kwa sababu nimekiandaa muda mrefu sana. Lakini pia na ukimya wote ni kwa sababu ya kuandaa uzinduzi wa TV.
Mwaka 2025 ni mwaka wa mafanikio kwa kila mtu. Hii kwako inakaaje Masa?
Kiukweli siwezi nikawa na uhakika sana kwa sababu inatokana na juhudi ambazo nitakazoziweka kwenye kazi yangu, maana kazi yangu ndio itakayonipa mafanikio mwaka huu. Lakini ninavyoona Mwenyezi Mungu kwa kunibariki kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka leo tupo tarehe
15.
15 mwezi wa 3, naona angalau mafanikio yangu yanakuja, japokuwa labda kuna vitu fulani vinataka kuniponda.
Ndio kama hivyo. Kufeli lazima kupo kwenye maisha.
Kweli hizo changamoto na ndio changamoto kubwa ambazo zinanifanya mimi nifanyeje, nikae kimya sana kwa upande wa kazi. Na hizi changamoto zaidi sana zinatoka kwa mashuta wangu, makameramani wangu ambao nafanya nao kazi.
Kufeli au ndo nini unani ile kutokuzoea kazi?
So kutokuzoea kazi, lakini mimi naweza nikasema kwamba nashindwa kuelewa kitu gani kinaendelea, kwa sababu wewe kama shooter au kameramani umeshaingia location, umeshoot movie na umeanza kuitengeneza, lakini unachukua uzito fulani wa kutengeneza movie mpaka inafikia hatua ya mimi na boss tunaanza kugombana kwenye simu, wewe Masa sikuamini tena hivi na hivi. Kwa upande wa kameramani hakutakuwa shida, ila shida itakuwa wapi? Kwangu. Kwa hiyo nakuta kwamba baadhi ya makameramani ni watu ambao wanataka kuniangusha kwenye kazi.
Kwenye moja na mbili kuna kitu kimoja wewe kinakuchanganya sana, labda ambacho unaweza kutusaidia kwenye hichi kitu. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini ile 9 na 6 huwaga vina staili ya kufanana lakini havifananaje kabisa?
Na mimi pia sijawahi kupata majibu. Mara unajua aleo ukianza au aleo ukiandika kwamba hiki kitakuwa kinaitwa 6 na hiki 9. Mimi sijui alifikiria wapi.
Masa kama Masa ungepata tu dakika 3 ya kufikiria na ueleze watu kwa uelewa wako wewe kwa nini kile kitu kiliwekwa vile, unaweza kusemaje? Au unaweza kutujuza nini?
Kwa uelewa wangu mimi naweza nikwambia pale kuna tofauti hata wa kuhesabu unaonekana.
Kutoka kumoja ili uende kutatu inaonyesha kwamba hii ni moja na hii ni mbili na hii ni tatu. Na utakapofika kwenye sita lazima utajua hii ndo sita. Kwa hiyo pamoja na hapo mimi naweza nikaelewesha kwamba hata yule ambaye alifanya tu tunaisoma 6 na 9 alituelewesha jumla. 6 ni yenye kulala na 9 ni yenye kusimama.
Zote namba na shida mageuzi.
Umeona? Kwa hiyo lazima naye alionyesha huo tofauti. 6 ndio ile ya kulala, 9 ndio ile ya kusimama.
Ya Masa bin Masa, tuende tuache na story moja kifupi, tuangalie kwenye huu mwaka 2025 ama tuseme after huu uzinduzi wa TV yako kuna kipi hasa kitakuja kujiri kwenye channel zako?
Mimi kwanza naandaa vitu vitatu mfululizo. Naandaa ila wiki hii baada ya uzinduzi kesho mtakuwa na kitu kipya ambacho kinachoitwa miomo.
Mioma.
Miomo. Ya, lakini pia siku za mbele kidogo nitakuwa na kitu kingine kinaitwa boene. Umaskini yani kwa Kiswahili. Alafu kuna kitu kingine kinaitwa wanjiminya.
Uone vigongo vikali vikali vile vitu kama 6 au 5 hivi.
Mimi naamini katika mapokezi ambayo wage naandaa kwa ajili ya mashabiki zangu na mashabiki zetu pia wa Revolution Empire, nasubiri komenti zao tu.
Kile kuchili kibosi hapo nasikilizia.
Maana hata mimi mwenyewe katika uandishi wangu nilijitahidi nikasema kwamba hii nimeandika kwa sababu mafansi waweze kuenjoy.
Masa kama Masa, hivi ni kitu gani kilichowajibu kutokea ukasema hiki kingeendelea kingenifelisha kwenye maisha yangu yote?
Kitu cha kwanza ni kutaka kumlea ndugu yangu kwenye kazi alafu yeye anashindwa kuiheshimu kazi yangu.
Kweli? Masa kama Masa, najua tumepiga sana story nyingi, nisiende kupotezea muda maana najua hapo una business zako nyingi sana. Kitu kimoja unaweza kupata kuambia mashabiki zako, kitu gani unaweza kuona kutushauria pia si Baba Lao TV kutokana na industry yetu ya sanaa kwetu hapa?
Kwanza kitu cha kuambia mashabiki zangu ni wasilali kutokana na kazi. Kama ni upande wa Jackson wa Kizazi Kipya channel tunapandisha vitu, upande wa BM Production hivi soon kazi zinaanza kupanda, lakini pia kwenye channel yetu ya Gatuzo wa Nyanga kazi tunaendelea kuzipandisha, na hivyo hivyo pia bado kuna kazi nyingi ambazo zinapanda na kazi nyingi ambazo tushazipika tunasubiri kupakua, zipo nyingi. Kwa upande wa Baba Lao TV, mimi niombe tu wasisahau kusubscribe, kulike na kucomment, maana hii ndo TV ambayo inazidi kutupatia vitu vingi kutoka nyumbani kwetu kambini hapa.
Oa, it is what it is, niko napiga story na Masa. Oa, kwenye moja na mbili kitu kikubwa sasa kusubscribe, like, pia jaribu.
2025 ndiyo tofauti yetu.